Mwendo ni ule ule. Nipo na Abdul Malik hapa. Hii leo ni Mashujaa Media Day na kazi kubwa sana anafanya kwenye eneo la ulinzi la Mashujaa Football Club. Bila shaka kwa kauli rahisi tunaweza kusema kwamba eneo la ulinzi la Mashujaa lipo sehemu salama chini yake. Tupige naye story mbili tatu ili tuweze kumfaidi. Abdul, vipi?
Kama kawaida inakuwa Fresh.
Shwari. Gudi gudi.
Sana tu.
Mbovu wa kuongea.
Ame mbovu kinoma kuongea, yani so mzuri wa kuongea.
Kwa nini sasa?
Hivyo tu, yani sijazoea sana media.
Ah, hujazoea media. Sasa kwa mfano ule imetokea bahati au imetokea chance bwana. Football career imeisha. Mashujaa wanakuambia nataka uwe msemaji. Si ndo kazi umeikosa hii?
Nishakosa kazi kwa sababu sio msemaji.
Sio msemaji.
Ah, nishakosa kazi.
Sawa sawa. Tuanzie hapa Abdul. Sisi kwenda kushiriki michuano ya Mapinduzi Cup. Hivi sasa imebadilika, si club tena, ni upande wa national team. Kwanza furaha kiasi gani wewe kuona jina lako lipo pale miongoni mwa wale ambao wanakwenda kutuwakilisha kule?
Ni furaha, naamini kila mchezaji anatamani anaitwa kwenye national team na kushiriki yani kila kombe ambalo linaitwa kwenye national team, kila mchezaji ana tunu ya hiyo ya kuitwa kwenye national team. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha, nashukuru vile vile kuitwa timu ya taifa.
Mechi ambayo mimi nilifurahi sana ni ile mechi iliyopita. Japo kabla tujaanza hapo uliniambia hamna mechi ngumu wewe ambayo umeiona kwenye hizi timu kubwa. Kwanza thibitisha mbele ya kamera hapa. Mechi gani ngumu ambayo mpaka sasa hivi umecheza kwako wewe unairate kama mechi kubwa na mechi ngumu mpaka hivi sasa?
Mechi kubwa ni zipo, ni mechi kubwa kama ukicheza na labda na Yanga, Simba, Mechi kubwa, lakini Na mechi ngumu.
Inakuwa mechi kubwa. Ila kuna tofauti na kuwa mechi ngumu. Okay.
Kwa hiyo mimi naamini zile mechi ambazo nimecheza ni mechi kubwa, lakini sio mechi ngumu.
Mechi kubwa ni zile ambazo zinakuwa zinaangaliwa sana.
Zinaangaliwa sana.
Kama mechi dhidi ya Yanga ya juu, zile ni mechi kubwa.
Mechi kubwa.
Lakini nikwambia nitajie mechi ngumu,
Nitakutajia mechi ngumu ni ya Prison.
Sio mechi hizi kubwa.
Sio hizi mechi kubwa, kwa sababu mechi kubwa zinakuwa pressure yake inakuwa ipo nje.
Ya Prison ile ambayo mlienda suluhu ile.
Tulienda suluhu.
Ile ndio ilikuwa mechi.
Ilikuwa mechi ngumu.
Sawa. Kwenye hii mechi kubwa iliyopita ya juzi mlipoteza.
Ndio.
Lakini licha ya kupoteza, watu waliona mpira ambao mlicheza, hamkutoka kwenye plani yenu. Mpaka mwisho wa siku mechi inaisha 3-2. Na kuna ambao walikuwa wanaamini kama dakika zingeendaenda pengine walau mngejitetea zaidi. Mmeruhusu, lakini mmejipanga mkaenda mpaka mkapata mabao mawili ya kufutia machozi. Kwa upande wako ilikuwa ni mechi ya namna gani mbele ya Yanga pale KMC Complex?
Kwanza ni mechi ambayo ilikuwa ina pressure kiasi fulani hivi. Kwa hiyo tulikaa pale tukaita wachezaji, mimi na Ahmed tukaita wachezaji wenzetu, tukapanga, tukaambia hizi mechi hizi hataki kukurupuka hapa, sababu tumekurupuka ametufunga. Kwa hiyo hapa tutulieni, kama anavyomiliki wao mpira na sisi tunaweza. Kwa hiyo hem, tumilikini mpira, chance tutapata. Na ndio maana tumeamua kutulia, tukaamua kucheza na mpaka off time na mimi kwenye tulikuwa tushafungwa 2-0. Mpaka off time tumeondoka 2-1. Kwa ni watu ambao tuliamua kutulia na kuangalia vipi tunaweza kuwafunga Yanga. Tumejitahidi, ndio tumefanya vile ambacho tumekifanya.
Yanga walisumbua sana pale mbele.
Mbele? Sijasumbua. Wao ndo wanajua kama niliwasumbua vipi. Sikuwasumbua.
Ila kwa upande wako wewe wao walikusumbua sana?
Mimi hakunisumbua. Ni ile bahati tumepata ametufunga, lakini sio kwamba wamenisumbua.
Sababu mchezaji mmoja mara tatu ile. Prince Dube.
Ni ile unajua Prince Dube siwezi kumkalia mimi peke yangu. Ni ile hali tu kwamba siku ile ilikuwa yake, siku ile ilikuwa yeye, kabarikiwa aje atufunge, kwa katufunga, akapata zile tatu ambazo kabarikiwa.
Kwa upande wako alikuonyesha ushindani namna gani? Unajua kuna mechi unacheza unasema leo bwana huyu striker amenipa tabu sana kweli, amenipa tabu kweli kweli kwenye hii mechi ya leo. Kwa upande wako mpaka anapata zile goli tatu, kwako wewe alikupa changamoto kubwa kwenye dakika 90?
Mimi hakunipa changamoto kubwa. Narejea tena kukuambia kwamba ni yeye yani kafanikiwa kufanya nini? Kupata zile tatu, lakini sio kwamba nini, kwa sababu Yanga ukienda kwa labda umkabe mchezaji mmoja tu, sio kweli, kwa sababu Yanga anacheza kama triangle. Kwa hiyo ni kila mchezaji unamuona kwenye box anaingia. Kwa hiyo yani huwezi kuwa na plan ya kwenda kumkaba leo unaenda kumkaba mtu fulani tu. Yanga unaenda kuichiko, yani unaenda kuikaba Yanga, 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 Yanga nzima. Yeah.
Kwa upande wako una enjoy kucheza mechi za aina hii? Simba, Yanga, Azam ambazo umesema ni mechi kubwa, una enjoy kama mchezaji kucheza mechi za aina hii?
Naamini hiyo kila mchezaji Tanzania hii anatamani kuwa anapata nafasi kwenye timu yake kucheza mechi kama hizo. Yeah.
Kwenye ile mechi lo kidogo na stick kwenye ile mechi kwa sababu nilishuhudia kitu cha tofauti sana kwako. Kwenye ile mechi ambayo ilipita, wapo mashabiki ambao kuna muda walikuwa wanasema Abdul Maliki, mbona kila anapokuja striker unakimbilia chini miguuni, unakimbilia miguu. Huu ni mpango mkakati Abdul Maliki, leo umekuja kuondoka nao chini tu ama ilikuwa vipi? Wapo mashabiki ambao ulikuwa nimekaa nao karibu wanasema Abdul Maliki leo mpango wake ni kutuulia ama ni kutuondoshea wachezaji wetu mapema.
Amna, unajua vipi? Unajua kila game inakuwa na plani yake, na tulivyoingia pale kwanza tulikuwa tumeingia kwa kuheshimu, kwa sababu ile ni timu kubwa, kwa hiyo tumeingia kwa heshimu. Lakini kadri siku yani kadri times zinavyoenda, unavyoenda tunachangamka, tunaenda kwa tunakuwa tunajua hawa bwana watu tuwakabe vipi.
Muda unavyoenda.
Yeah, vitu kama hicho.
Sawa sawa. Nje ya boli unapenda vitu vya aina gani Abdul Malik? Wewe umesema upendi kuongea. Mimi binafsi yangu nje ya hasa mimi sichezi boli lakini huku nje tu kawaida napenda sana kupiga piga soga, kupiga story, nijue vitu vingi vingi. Wewe unapenda kitu gani zaidi nje ya mpira wa miguu?
Nje ya mpira wa miguu mimi napenda mziki.
Okay.
Mziki.
Kuimba, kusikiliza?
Kusikiliza.
Ah, ngajua unapenda kuimba.
Kuimba, mimi kusikiliza, nasikiza neno.
Kusikiliza. Msanii gani ambao unapenda kumsikiliza sana?
Wingi, yani wingi wasanii, yani takriban ya wote.
Au kwa wote?
Yeah.
Kwa mimi nikiwekea labda, sasa hiyo ni mapendekezo yangu mimi, nikiwekea wasanii watatu labda kwa hapa nyumbani Tanzania. Diamond, Alikiba na Harmonize. Zipo nyimbo tatu hapo. DJ akakwambia chagua nyimbo moja hapo ya kati ya watatu. Unaanza na nyimbo ya nani?
Naondoka na Mondi.
Aondoka na Diamond Platnumz.
Naondoka na Diamond Platnumz mapema tu. Mapema sana.
Hiyo mapema imenikosha hii.
Mapema.
Wimbo gani wake unaopenda sana kusikiliza?
Mondi takriban za nyimbo zake zote, nyimbo zake.
Sasa Abduli, nyimbo zipo nyingi. Mimi nataka walau moja au mbili ambazo unazipenda sana kwenye playlist yake.
Kama sasa hivi ngoma ambayo ninayokubali nini? Holiday.
Ah, Holiday.
Yeah.
Unapenda sana likizo.
Naipenda sana.
Ah, wewe binafsi yako unapenda sana likizo.
Likizo napenda. Hakuna mtu ambaye asipenda likizo. Wewe leo ukiambiwa ufanye kazi na urest, unatachagua nini?
Mimi wewe. Kama na rest afu napewa hela, nita rest.
Una rest afu unapewa hela. Wewe unachagua nini?
Nita rest.
Sasa ndo na mimi nita rest.
Na wewe uta rest. Bwana, sisi kuhosti mashindano ya AFCON 2027. Bila shaka Mungu akijalia utakuwa ni sehemu hiyo. Amina inshallah, utakuwa ni sehemu tukijaliwa uhai. Kwako wewe una nini cha kuzungumza? Utakuwa ni main host kama kwenye yale mataifa matatu.
Mimi naamini kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nahisi bora tungesubiri kwanza tuone. Tungesubiri kwanza tuone kama nimo.
Lakini unajivunia taifa lako pia na wewe. Ukiacha wewe binafsi unajivunia taifa lako kuwa.
Najivunia taifa langu kushiriki AFCON. Ingawa mimi mwenyewe nimebahatika mara mwanzo kushiriki kombe la AFCON.
Ndio. Ndio.
Yeah, nilikuwepo kule wapi? Ivory Coast.
Sawa. Mwanao sana hapa bwana nani hapa mazoezini hapa kwa kumalizia?
Hapo Ame hapo.
Ah, mwanao sana Ame au kwa sababu wote mnapiga pale katikati pale.
Amna Ame afu Ame ujue ni mtu mmoja ambaye mimi nimekaa naye tangu wapi? Tangu tulipotoka Zanzibar.
Okay.
Yaani tumekuwa pamoja ile. Tumekuja kuachana katikati, yeye na timu yake na mimi na timu yangu. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye vitu vingi sana huwa tunakaa tunakuwa tunaongea.
Sawa.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Naona si mshapigwa goli la kwanza kule.
Hatuwezi kufungwa chama kubwa ile.
Mshafungwa bwana.
Hatuwezi kuchana sisi hata siku moja.
Madogo wamewapiga tayari.
Hata siku moja. Watoto tayari wameroa kama nyimbo ya Harmonize.
Kama nyimbo ya Harmonize.
Wameroa.
Bwana, nikushukuru sana kwa wakati wako bwana.
Hamna noma brother.
Una baya.
Baridi.
Bwana, huyo ni Abdul Malik anamaliza hivyo. Umesikia kile ambacho anakizungumza, hususan ni kuelekea michuano ile ya Mapinduzi, lakini pia AFCON, lakini pia amezungumzia mchezo ambao umetamatika pale KMC Complex kuhusiana na mpango mkakati ambao aliingia kwenye mchezo ule dhidi ya Young Africans. Na jina ni Jadu, kwa heri.